Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia michezo mitatu safi kabisa ambayo imepigwa kwenye viwanja tofauti tofauti. Mara baada ya michezo hiyo, niseme kwamba msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania hivi sasa kwa baadhi ya mechi kwa raundi ya 13, 14 lakini pia na raundi ya 15, msimamo jinsi gani unavyosoma. Nitaanza na matokeo ya mechi hizo tatu, lakini pia nitakusomea na msimamo unasemaje hadi hivi sasa mara baada ya mechi hizi za leo. Mchezo wa kwanza ilikuwa ni Dodoma Jiji FC lakini pia na Gwambina FC. Mchezo huo umemalizika mara baada ya Dodoma Jiji FC kupata ushindi wa bao 1-0 na mchezo huo umepigika kwenye uwanja wa Jamhuri Stadium Dodoma. Mchezo wa pili ilikuwa ni Polisi Tanzania FC lakini pia na Ruvu Shooting FC, mchezo ambao umechezeka kwenye uwanja wa Ushirika Moshi Kilimanjaro na mchezo huo umemalizika kwa suluhu. Lakini pia mchezo mwingine ilikuwa ni Mwadui FC lakini pia na Young African Sports Club, mchezo ambao umemalizika kwa ushindi wa magoli 5-0. Yanga wameweza kuifunika Mwadui FC magoli 5-0 na mchezo huu umechezeka kwenye uwanja wa Kambarage Stadium Shinyanga. Mara baada ya michezo hiyo mitatu kwa siku ya leo, msimamo unasema hivi. Timu ya kwanza ni Yanga Sports Club ambao wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 37, lakini pia timu ya pili ni Azam FC wamecheza michezo 14 na jumla alama 27, huku pia timu ya tatu ni Simba Sports Club wamecheza michezo 12 na jumla alama 26, huku pia timu ya nne ni Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 24, huku pia timu ya tano ni KMC FC wamecheza michezo 13 na jumla ya alama 21. Timu ya sita ni Polisi Tanzania FC wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 21, huku pia timu ya saba ni Biashara United FC wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 20. Timu ya nane ni Tanzania Prison FC wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 19, huku pia timu ya tisa ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 14 na jumla alama 19. Timu ya 10 ni Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo 15 na jumla alama 19. Mtibwa Sugar, Dodoma Jiji lakini pia na Tanzania Prison, timu zote zinalingana, zina jumla alama 19, zinatofautiana tu uwiano wa magoli. Huku pia timu ya 11 ni Kagera Sugar FC wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 18, huku pia timu ya 12 ni Gwambina FC wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 17. Timu ya 13 ni Coastal Union FC wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 17. Gwambina na Coastal Union wote wana jumla ya alama 17, tofauti yao ni ratio ya magoli. Timu ya 14 ni Namungo FC wamecheza michezo 12 na jumla ya alama 16, huku pia timu ya 15 ni Mbeya City FC wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 12. Timu ya 16 ni JKT Tanzania FC wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 11, huku pia timu ya 17 ni Mwadui FC wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 10. Mwadui ndio wamekubali kichapo cha magoli 5-0 leo dhidi ya Yanga. Lakini pia timu ya mwisho ambayo imeshikia mkiani kabisa ni timu ya EFFC ambayo imecheza michezo 14 na jumla ya alama 7. Michezo ambayo imechezwa hadi hivi sasa niseme ni michezo 126, mechi za ushindi 89, mechi za kudraw ni mechi 37, mechi za kushindwa ni mechi 89 na jumla ya pointi ni pointi 304. Je, unazungumziaje ushindi wa Yanga wa hii leo wa magoli 5, lakini pia kuendelea kushikilia namba 1 kwenye msimamo, lakini pia na msimamo kama unavyosoma? Share maoni yako ipate comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.